Naam, Nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo lingine la mafuta yaitwayo mliliwa. Mafuta haya ni mafuta bora yenye nguvu kubwa na mvuto wa ajabu. Mliliwa ni dawa nzuri kabisa, hasa kwenye mapenzi pamoja na biashara, kusafisha nyota na kuirekebisha nyota na kuupa nguvu mwili wako na kuwa na mvuto mkubwa zaidi. Unahitaji kuwa na mvuto mzuri, lakini pia unahitaji kumfanya mwanaume wako au mwanamke wako akukumbuke muda mwingi, akutafute muda mwingi, akuwaze hata kama alikuwa amekuacha. Chukua mafuta ya mliliwa, tafuta mshumaa mweupe, upake mafuta haya ya mliliwa ule mshumaa. Tia nia kwa jambo lako lolote lile unalolitaka kutoka kwa mwanaume wako au mwanamke wako, uchome kisha uwasha ule mshumaa uwake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unahitaji mwanamke au mwanaume akulilie muda mwingi, umtese, aumie kwa ajili yako, ateseke kwa ajili yako. Chukua mshumaa mwekundu, pakaza mafuta haya ya mliliwa, kisha uwashe ule mshumaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke atateseka kwa ajili yako, yule mwanaume atateseka kwa ajili yako, hata kama alikuwa ni bahili kiasi gani, kwa sababu kuna wanawake wanapata bahati ya kuwa na wanaume wazuri wenye pesa, lakini kusaidiwa inakuwa ni mtihani. Kuna watu wengine pia wanatengeneza mahusiano, lakini mahusiano hayo yamekuwa ni ya kuvurugika na kuharibika. Chukua mafuta haya ya mliliwa, yatakwenda kukusaidia. Chukua mshumaa, chukua mshumaa mweupe na mwekundu kwenye mapenzi yako hayo unayataka. Kama kumliza mtu, chukua mshumaa mwekundu. Kama kumfanya akutafute na awe anakuwaza muda mwingi, chukua mshumaa mweupe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kukaa sawa. Lakini unahitaji kutengeneza mwili wako, nyota yako uwe na mvuto mzuri, chukua mafuta haya, paka, dondoshia kidogo kwenye maji, nenda kaoge kwa manuizi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chochote kile utakachokuwa unakitaka, ukitaka kuliliwa na ugombaniwe pia, oga mafuta haya kisha paka. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata mafuta bora, wasiliana nami kwa namba.